Nikupongeze sana, umeitendea haki shughuli yako. Yaani umeonyesha ni kwamba hakuna mtu aliyekulazimisha kumuoa mtoto wa Kifipa. Kwa hiari yako mwenyewe ulimpenda, ukamtongoza, akakubali, na leo wengine tumekula hela. Tafadhali punga mkono kwa wageni waalikwa, uwasalimie namna hiyo. Makofi na vigelegele vingi sana tafadhali. Asante sana. Nikupongeze, umependeza sana. Lakini pia nikupongeze bi harusi wa usiku leo, mtoto wa Kifipa, umependeza sana. Wapungie mkono wageni waalikwa, uwasalimie namna hiyo. Makofi na vigelegele vingi sana tafadhali. Baada ya kusema hivyo, niombe sasa, kabla hatujaenda kuwaketisha, kuna kundi la Mbeya linaongozwa na Mrs. LT, wao wanaingia tafadhali.
Jamani, ni shangwe leo, furaha kubwa. Furahini pamoja nami, chezeni pamoja nami. Bwana ametenda jambo kubwa katika maisha yangu. Sasa ametimiza furaha ya maisha yangu. Haleluya! Kama una kitenge punga namna hii, kama una leso kwenye mikono yako, inua juu, rudisha utukufu kwa Mungu wetu. Oh, haleluya!
Tena sio moja, wamesema eti ni mbili. Moja, mbili. Ah! Jamani. Asubuhi mimi naamka niko vizuri. Sasa si sauti inakuwa imegwama. Wewe taratibu. Usimkalishe kama unakalisha gunia la viazi la Wasafwa. Au umetisha bwana. Sasa kama unampenda unaweza ukamchuma, kama umpendi achana naye kwanza. Lakini mna miaka mingapi kwenye ndoa shosti? Iko mingapi toka mmeoana mpaka leo? Mitano. Ni wazoefu kwenye ndoa. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kuna haja ya kubembelezana kukalishana hawa kweli? Wote mniangalie hapo sawa. Kwa hiyo mimi nikae hivi hapa. Hey, jamani, alafu wote wazuri. Ndio maana mimi naahirishaga kipengele cha kuoa hivi hivi. Wote wake za watu. Sasa inategemeana walitoaga shilingi ngapi. Mnaniangalia jamani. Mnanilike mwe jamani. Hapo sawa. Imekaa vizuri eh? Sasa mnapenda wimbo gani ili muende mkakae?
Usiguse, ushika, ushike. Baba, mbona ni kama vile una ni staili tu. DJ, tafadhali wape kitu roho inapenda taratibu namna hiyo. Ipe. Oh. Namna hiyo. Ah. Oh. Hiyo. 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 Chukua jirani yako sasa taratibu. Shike jirani yako taratibu.
Aibu yangu ilijulikana na kila mtu, nikipita njiani watu wananinyoshea vidole.
Hiyo. Asante DJ. Oh.
Ndugu zangu walikuwa hawanielewi, waliona kama mimi nimechanganyikiwa. Marafiki walikuwa hawanielewi, waliona kama mimi nimechanganyikiwa. Hata majirani walikuwa hawanielewi, waliona kama mimi nimechanganyikiwa. Msaada katika jamii ulikuwa haupo tena, mpaka wakati huu ningekuwa nimeshakufa mimi.
Wapi vigelegele Tunduma, vigelegele.
Msaada katika jamii ulikuwa haupo tena, mpaka wakati huu ningekuwa nimeshakufa mimi. Ni wewe Baba uliyenitetea.
Weka kwenye vipande. Katibu wa chakula sogea. Mwenyekiti kamati ya vinywaji asogee. Mwenyekiti kamati ya vinywaji. Mwenyekiti kamati ya vinywaji. Ibe. Ibe. Asante DJ. Baba, kwa hiyo wewe kucheza hapana. Miguu. We baba, Samahani jamani. Nyie mwenyewe mnamuona anatisha. Tusije tukaanzia hayo hayo huko. Baba, ukitaka kucheza cheza, lakini mimi isionekane nimekulazimisha haka. Tusije tukaanzia hayo hayo. Oh, hapana baba, unataka kucheza? Amegoma.
Tunduma, halo. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wenzangu mambo. Najidai kwa sababu niko Tunduma kwetu. Niko hapa mbele, nataka kuongea na mdogo wangu, kaka yangu Samu. Nimesikia ndani yangu kwa sababu ninaamini mama yetu alikuwa anapenda sana dini. Mama yetu alimjua Yesu. Mama yetu alikufa katika Yesu. Nikatamani zawadi kubwa kama nitampatia, pengine angekuwepo. Hakuwa na uwezo sasa hivi, hakuwa na biashara kubwa anafanya. Ninaamini angempa Biblia. Nikaitafuta Biblia nzuri yenye rangi ya kuvutia, kwa sababu hii ni familia na wanawake tunavutiwa na vitu vitamu vitamu tu, vyenye uzuri uzuri tu. Yaani machungu yakijaga kwa wanawake ni bahati mbaya. Nikatafuta Biblia nzuri kama hii, nikajua mke wake atakuwa akiiona atanikumbushia kakaangu kusali. Samu. Ninawapa
Asante DJ. Haya, malizia na hiyo nyekundu baada ya Biblia. Baada ya
Kutoka Mbeya, sisi kwa umoja wetu kutoka Mbeya tumemfuata Mrs. Nelly Eric. Yeye ni mwenzetu kule, tunashirikiana naye kwenye shida na raha, na si mvivu, na ndio maana tulipopata taarifa kwamba kaka yetu anafanya mambo mazuri yanayokubalika ndani na nje ya kanisa, tukakuta tusimwache peke yake, kama ambavyo sisi huwa hatuachi.
Kwa hiyo Neli, kwa kukuzawadia kiasi cha jumla ya shilingi 740,000. Asante. Ninaomba mtunza hazina wangu kabidhi. Asante, asante MC.
750,000 eti 750,000. Dada Neli, utaniangaliaga wewe mwenyewe dada. Studio
Yesu asifiwe. Hapa mbele yenu ni kikundi cha Shalom. Neli tuko naye ni mwenzetu na anashiriki sana. Tunamkabidhi 360,000.
360,000 akabidhiwe. Dada DJ, we Neli, pokea hela kufanikisha shughuli hii. Bwana wabariki sana. Baada ya shukrani sana sana, niwashukuru Lulu Group kwa niaba ya Lulu Group ambao wamepata nao ajira. Mama zangu wako pale nyuma Lulu Group wametuandalia chakula. Lakini pia niwashukuru kwa niaba ya saluni ya Mama Omari Saluni, yeye ndo amehakikisha mama bi harusi anakuwa anapendeza namna hiyo. Mama Omari popote pale alipo punge mkono. Asante sana, yuko pale nyuma. Lakini pia niwashukuru kwa niaba ya saluni ipi bwana harusi, Zungu Family, uongozi family ndo wale wageni na mimi. Jina langu naitwa MC Mwakidodi, lakini wakati huo jina nililokuwa nimepewa na wazazi wangu wakati sijitambui nilikuwa naitwa Isaya Tamsoni Chaula. Hili jina nimeshtukia naitwa, lakini jina ambalo ndilo nililopewa ambalo linaniweka mjini naitwa MC Mwakidodi, MC wa mkoa wa Songwe. Na washukuruni sana kwa kuendelea kuniamini katika shughuli mbalimbali za ushereheshaji. Napatikana katika mkoa wa Songwe hapa hapa Tunduma. Barikiwe na Bwana. Asanteni sana. Eneo zuri ambalo unaweza ukaketi ukawa uko comfortable. Kwa hiyo angalia eneo zuri ndio ukae ili muweze kulishana keki na mume wako. Patie hiyo sahani mumeo. Hapo chini ndio.